Na majira ni saa 12 sasa Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Kunasikiza Baraka1 TV. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote, tuungane kwa ajili ya kusikiza mitazamo mbalimbali ya wananchi. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV, tuko Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu tunavyotoka kwanza kwa unapata hizi habari kila wakati, na tuungane tusikie wananchi wana habari gani.
Bonjour Baraka1 TV. Ni mwami hapa wa Kalongola Fisi Lubumbashi. Nasikia sikia gisi munatosha maoni pale kusema ke gouverneur gavana wani wa Sud Kivu anataka kuenda kwa tafuta playa ya kuuzisha mwingine kamatiwe. Sio mama lege tuko huku. Tumaini yetu kabambi ni kule kwetu. Kika mwingine kama kwetu kabakia nako pale. Atupenda hata M23 divunia sabe bekanyang'anya vile vile. Juu hauta divunia basoda yetu tena Mkongo, ni basoda gouvernement yetu kazi yabo banashindwa na kazi yabo. Nipendelea sana hii habari, hiyo audio yangu ifikie kwa kila mtu. Bote kufuata Baraka1 TV. Atupende hata siku moja tusikie sasa hivi Uvira gisi baisha asema makora yabo kwa tafuta ba intérêt personnel yabo ile Uvira yetu nayo vile vile kama mwingine kama tabakana kule kwetu kusidi Kivu kabaniwe na bavamizi. Atupende vile. Sa kule mtu batu wafataka historique hapa ile kutangaza sema unasikia audio mwa mtu mwa muzalendo mwa alisema pale ile Baraka1 TV yani ile Uvira kaanguka Purusia atakufa na vile vile. Sasa alimuwaka Chirimwami kule ngambo yani ya Saki baitangaza kwa nani sasa kwa tretre kwa penda kufa kwa nkula frank ile frank yenyewe mpatia yaka efa kazi kali nayo siere tu ikufa tu ikabakia mfuko wale bangi batu bachezea vile vile. Ndio habari pia vile vile ya ule gouverneur wani wa Sud Kivu wetu, wa Sud Kivu wetu. Peko ankikala Buvira pa shibeki alikimbia ka Bukavu pale. Anakimbia Bukavu alao mzalendo leo na resiste pale yani pale Uvira baona furaha taka Uvira vile vile pale. Ba kuna kutangaza hiki na hiki. Tretre wote futi kumutendea kipagani. Njoo habari mimi za kusema maoni yangu tobakeka mwingine kitu kama yake yetu tuadifunia kasha unge mikono tayari maadui bashidivunie. Kila siku batu ya M23 biko atukana ba gouvernement, lakini gouvernement nafunga masikio. Kombe de general ko mtu Mkongo banashindwa na colonel nani na ule colonel Nanga banashindwa tu na ka simple Willy Ngoma. Siwe ile ba soletu ba divuka divunia nini kwa ngekwa biko na akili mkichwa yabo ngekwa baseme ataka moya tena kila fasi biko afukuzo biko akose kitu biko apokea mshahara kisi na stahili me bao biko bunduki au babunduki ni kuua tu civile kupigana benjao benyewe biko bunduki ndio kazi balingili yako arme ile habari ya kulilamantia sasa hivi bakabana Uvira mko achunga bakabana Uvira ndio mtamuona anaweza vile vile gisi tu ingepe inge masipsio mutendeke bagai na atoke mudunia na Frank wakula biko mbatia kule Kanambe ule president wa hapo mwebe beshaura ndio azimu ule mwenye Rwanda mkilio yake ndio yangu maoni mie ile naisema tuko leo kwa batu huko tutakakimbia Katanga huko na familia yote na hata kwa tuko ni kala tu bien na hivi nikatoka hapa naenda Uvira, nikatoka Uvira naenda Mulake pe naoka mai naenda kama mabenge yangu na ikaba na dependa naenda Burundi, lakini leo niko exile leo huko. Ndio mahabari yenyewe fane mwanzo wa mwisho. Basi chunge hivi baba chunge mpaka hiyo vile takamatiwa ndio ba mwezekite sasa. Kama tu watu bana confirm iko tretre bazalendo atuma habari makana kiko pale kuvira pale. Na yeye makuta yenyewe mpatia ipite mkilio yake watoke baisambaze bisi balipendea hayo. Ndio kazi ya wakongomani basha kwa ba tretre basi tangaza kila mtu hivi tuasikia subscription kwangu mimi kanipatia buchungu ile. Malgré siku usingi yako mimi niko raia yangu sempre. Mais ile tuanko tuhangaika kwa kaka mugini kamoya kitu kwa difunia kusidi Kivu leo taka anguke mikono ya maadui tutakuwa banani kwa sheba mambo tuko kwa batu.
Mzee Baraka TV na kusalimu mzee hapa Lubumbashi, tunakupatisha jambo na kukupatia jambo kabisa, uipokee kwa mikono kupitia na kazi unafanya. Mungu akone. Bila kukufuata, bila kukusikia, tunakuwa kama tunagonjwa hapa. Wakati tunakuwa tunakusikia iko natupatia nguvu sana. Nilitaka kusemea mu problemi naongea General Makanaki. Antuka General Makanaki, Mungu akone, Mungu akone kabisa na kupatie nguvu na sagesse kaninye na kukua ndani yako kwa kuweza kuongea na majenero wote wa wazalendo na kuwapasha habari na mwenye anakula rushwa kule. Antuka Mungu akuone kwa yenye anatoka ndani ya kinywa yako, ni pouvoir mnene sana na itavunjwa kabisa mwenye anatakula rushwa. Antuka merci sana. Tulitaka kusemezea kwa hii message inatosha mzee Makanaki. Gouvernement shimuko nasikia, shimusaidie kwanza wazalendo huko, muwasaidie kwanza, Mboni munakuwa munekala munafaa bienu, munapanga bienu kule kwenye Kinshasa. Pende kwanza inchi. Kama munamchukia president amumutake president, hakuna shida. President ko leo president na kesho atacha kiti kia president na kutakuwa tena president mwingine tena kesho mwenye ataongoza hii nchi, kwa sababu nke tuna miomba kwanza bapoliticien bote mupende kwanza inchi, mupende inchi njo muende muone kile mnaweza kupanga kuhusu inchi yenu. Mwangalie bile bi unatoka Makanaki anasema mzuri, General Makanaki, mwangalie benye bale beko mambo kunapitikana kule Kuvira, munakuwa mnekala kimya, mnanyolosha mikulu itakuwa mbaya. Mwangalie kwanza, mnapataka akili kama kuna kwa bubaya. Balikuwa banasemeka mambo ya Goma wala Bukavu, leo kuku M23 Bukavu njo munechikia bile, mnaanza kukumbuka bile banaanza kumioneshaka. Mwangalie tena ibi unatosha Makanaki mkinywa, ni mambo ya mzuri na ni mambo kabisa kuwezi kuchunga inchi ya kuwezi kusaidia hii nchi ya Kongo. Antuka Mungu akuone mzee Makanaki, akupatishe tena nguvu. Antuka asante.
Amjambo Papa Rajabu. Papa Rajabu, nafata habari za maradio zingine, nafata habari yako lakini kukikuwa mpango wa kusema gavana arudie Kinshasa, ile ni mawazo mzuri mzuri sana, mzuri sana, kwa sababu hii wakati haina gouverneur njo anaongoza Buvira, wala haina gouverneur njo alishimamishaka hii vita Buvira, ni wazalendo njo walishimamisha vita ya Buvira. Kama leo Kongo ilishakamatiwa, Mungu ababariki wazalendo. Arudie Kinshasa achunge wakati wa election, wakati bazalendo watakuwa walisha gombola inchi, atarudia po, nani kama maendeleo ishaisha, hata posile kama maendeleo ngaliki yako anatumika mekwa. Leo kungikuwa gouverneur askari, gouverneur militaire njo anapashwa kushimama pale Buvira, apange gisi ya kugombola Bukavu, apange gisi ya kugombola Goma na nafasi zingine zote. Wazalendo waikale waangalie nani watatia pale, kwa sababu muzalendo naye na FARDC naye anaangalia, FARDC banatumika pamoja na mzalendo, mzalendo akuwe pamoja na FARDC, baangalie titulaire na sego wake moya mzalendo ungine FARDC, njo vile inaweza kuwa mzuri. Najua pale watatumika mzuri, ile mawazo itakuwa mzuri sana kama serikali inaweza kukubali, ile itakuwa mzuri. Yule bwana mawazo yake iko kumakuta tu makuta eh? Basi anaongeza nini? Aongeze kitu, akuwa ako asikuwa ako, hata ongeza kitu, arudie Kinshasa, batie gouverneur militaire pale. Asante papa.
Habari, habari, habari wenzetu. Journalist, nimepata hiyo taarifa mzuri. Mimi acha ninasema hivi, kuna watu ya Sud Kivu hatufurahii. Hawataki tupate amani ndugu yangu. Eh? Sasa ule Jacques Purusi anataka vile alitoka Bukavu anataka kutuletea trouble tena pale Uvira. Hapana, mimi naunga Makanaki mkono bwana. Mimi sijawahi kuona kitu kama hiyo. Mali kwa rebelle tibiti kutoka kwa rebelle kama nini? Hmm? Especially Watusi. Eh? Hapana. Hapana, hiyo hapana. Eh? Watu waje kujificha pale wanasaidia Kamerhe. Eh, unajua Kamerhe si wetu. Kamerhe huyu ni moja ya M23. Eh, anaanza kurompi mpaka wale wa ndugu zake wale. Wakina polisi eti sijui wapiane Uvira hakuna. Vile vile Kanake anasema Mungu hatakubali. Kuna watu watakufa pale hawataikuonekana, lakini Uvira sitombe. Sisi wenyewe tunafurahia Uvira iko wazi, iko bien. Eh, watu wanataka kukamata Sud Kivu yote wapeane. Mungu hawezi kubali kwa jina la Yesu. Asante sana Jenerali Makanaki kunitajia Yesu. Yesu ndio kila kitu, hakuna kitu hiyo. Hakuna kitu itawezekana bila Yesu. Utafanya aidha kwa fadhala kumaliza, lakini nchi hiyo ni wake na Mungu. Sio kila mahali watu wanapeana kiovyo ovyo. Mamisio imeshindikana. Wewe umeona mkubwa mtoto asili Kivu anaongea. Hata wa Nord Kivu. Si wako kwa gouvernement wamejaa pale. Ba ministre, ba general, ba nani wote ovyo. Hakuna hiyo.
Mungu ni mwema. Hii ni wakati nimekwambia Rajabu, acha Mungu afanye msako yake. Hakuna kumbembeleza mtu. Hata kama ni mtu ni kabila yako, acha aende. Hakuna sasa cha kabila. Kabila ya mtu ni yule ambaye anapenda nchi. Mnakaa naye na amani. Hakuna sasa kupenda ti kabila ya mtu. Kutuletea ukabila ya kitusi na kiutu. Kitusi na kiutu, kitusi na kiutu. Vitu ya Rwanda wasituletee pale. Bameza kula mafranga ya Rwanda hapa anataka kutuletea ujinga. Si ni kweli kama Makanaki amesema kweli? Sasa kama yeye alikuwa kiongozi ameenda, watu wake wote wako wamejiunga na M23. Wewe utaniambia ndugu zangu wa Ngomani, ni watu ya Bukavu utaniambia eti Jean Polisi aongee na wale wa vijana. Hakuna, hakuna, hakuna cha Kamerhe mwaka hii. Mwaka hii Mungu anajua mahali atampeleka. Ama aondoke dunia hii, ama atoke, ama afungwe. Niko mbele ya Mungu nikisema Mungu, mapenzi yako ifanyike mwaka hii. Tunahitaji kufrefe. Hatuwezi bila wewe. Hatuwezi. Makanaki mwenyewe unaona anaongea kiweka damu ya Yesu Kristo. Yesu ndio kila kitu, mtu asikudanganye. Hii ni wakati ya Mungu kufanya kufrefe. Wale wakawa wamezarauliwa wacha ingie kwa gouvernement. Si alisema mwenyewe wale wanazarauliwa nenda kutumia. Wakina Makanaki wakawa wanaitwa eti wa rebel wakati ya Kabila. Bado eti watu wa ovyo. Leo hii ndio Mungu anawatumia. Hakuna Mungu atakubali uchafu hiyo. Kide zote kinafanyika kwetu. Sisi population ndio tunakufa. Kamerhe sasa hivi unaona sasa ameshapatikana. Ndio wanataka hakuna kumficha. Eti tukamate Uvira wapi? Hakuna. Mungu hatakubali. Kuna watu watakufa pale. Sikudanganya, hata mimi nimesema kama nabii. Kuna watu Mungu ataua. Kuna wakubwa Mungu ataua pale. Wale watacheza kuuaga wale Kongomani. Sisi hatutakuwa ati ndio tunatoa sacrifice. Wanatutoa sacrifice ndio waendelee kuishi. Sisi sio nyama ya mbuzi na ng'ombe. Hakuna. Watoe watoto yao. Na ni kweli kama watoto wako Ufaransa alafu wanafanya nini? Kibetizo anatuletea. Hakuna. Mungu hawezi kubali kwa jina la Yesu. Ndio nakwambia kila Mkongomani amsi Mungu, yule anapenda Kongo. Mungu anatamaliza hii vita. Yule atakufa acha akufe. Wewe mkubwa Mungu atachukua acha achukue. Wacha mimi naomba aanze na Kamerhe. Aanze na Vital Kamerhe. Takataka ile eti president ya parliament, parliament gani? Parliament ya shetani, umbwa ghasia. Ghasia hiyo. Hata hakuna kitu anatusaidia. Hakuna siku ameongea kuhusu Kivu. Angalia sasa ametajwa na kina Chiwewe. Msenzi. Eti waue president yetu. Maumbwa hizo. Waue eti ndio achukue wale kama nani? Hey. Unafikiri utawala inachukuliwa tu kimandazi hivyo. Watu wanacheza na Mungu eti unachukua tu kimandazi. Mimi nitakuwa PDG. Enda kwa shetani kwa PDG. Lakini si kwa Mungu. Kwa Mungu hatakubali. Enda kwa shetani, upewe condition. Ufanye seka badiza ukufe. Na watoto wote usaulike dunia hii. Asante sana ndugu zangu. Na chungu sana na wasenzi ambaye wa politisia Kivu. Wasenzi basidi Kivu, wasenzi wa politisia. Basenzi wale. Kuna kitu eti Bahati Lukwebo, Bukwebo nini? Ni yeye ni nani? Yeye ni nani? Watu wetu wanakufa pale Kabare. Watu wetu wanakufa Bukavu. Alafu unakuja kutuambia eti tuko na mashefu, shefu wa nani? Ngojea 2027 utawahi kuona mtu Rajabu. Watu vile wanasema tibashi, utawahi kuwaona wale, hawatapigiwa vote. Watatafuta mtu kama nyinyi wa journalist wale ambao wamekufa na Wakongomani. Wa journalist na wale ambao wamejificha kwa manyumba. Kama yule grangu sasa iko kwa nyumba pale amejificha. Yeye hataki maneno mengi, iko kimya. Hataki, aliniambia mimi sitaki vurugo, sitaki futuko, sitaki hata sitaki watoto wangu watoke nje. Kimya kimya. Wani tutachagua. Hakuna hiyo wasenzi. Asante sana ndugu yangu, naomba kuwakilisha. Tupende nchi yetu itakuwa mzuri. Wakati Mungu anataka kumalizia tu wanajifanya tio tupiganie Kamerhe. Kamerhe wa nani? Ni ile plani iko pale ya ule bwana ni Kamerhe. Kwa sababu sasa vumbuliwa. Sasa wanataka kutumia tio acha tukate tu kifo tu tuchukue ile Uvira. Hakuna. Mungu hatakubali. Niko pamoja na wazalendo. Wazalendo oye, mimi kazi yangu ni kuwaombea. Malaika Mikaeli ashuke ndani yenu. Ukienda kwa vita kusikia hata moja moja atakufa. Ukiangalia hivi unaona kwa mbali, si unaona hapa karibu. Unaangalia kwa mbali ndio wale pale unapiga risasi kwa kichwa. Mtu aende ghasia. Mungu wetu anaitwa Bwana wa majeshi. Si Mungu wa politisie, si Bwana wa politisie, si wa komersa, si wa bandi. Anaitwa Mungu wa majeshi, Mungu wa Biblia. Ako mbinguni sasa hivi. Aliumba mbingu na nchi. Aliumba mbingu na nchi, anaitwa Bwana wa majeshi. Yeye ndio mkubwa, yeye ndio general, mkubwa wa general wote dunia mzima. Bwana wa majeshi. Ndio anapigana na ndio anaweka wazalendo mbele. Kasio na wazalendo nyinyi. Wewe wakina Bulusi ni mnatoka maguvernea Bukavu. Chunge ndani na wazalendo.
Msicheze pale, eti mtafanya koropi pale. Bongo. Bongo. Hey! Hata nashukuru Mungu na sijasikia bad news ya nani ya FARDC. Bote wamekatalia kukufia nchi yao. Kile kidesorde. Hebu zina jambo jijuliza kweli. Rwanda kikuja pale, utakuwa general. Ah, hii, hapana. Watu wanacheza na nchi, wanatutegea sisi Wakongomani. Ndio na machozi ya Wakongomani imefika mbinguni. Rwanda atakuja pale itakuwa general.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tukutanane saa 12 kwenye habari za moto za asubuhi.